Alexander TV for professional update.
Yes bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi ni Thomas Comeback I4G. Leo kwenye exclusive interview niko na Mr. Bana Dare au Dako, au sio? Nikizungumzia Bana Dare inakuwa na meke
Of course ina make sense kwa sababu ni nyimbo ambayo nilifanya mwenyewe nikishikiana na washikaji.
au sio? Yeah. Au sio? Nakubali. Leo ni film story na Dako, inakuwaje?
Shwari kama kawa, kama kawaida.
Kama uko vipi? Mishe umetokelezea kitambo sana ndugu yangu.
Unyama. Tumepoa. Kama kawa.
Mara ya mwisho exclusive au mastori mimi na wewe ilikuwa ni lini?
Last time nakumbuka ilikuwepo ni si Julai, sijui ilikuwa ni Juni, sikumbuki vizuri.
Nakumbuki.
Nahisi ilikuwepo ni Juni.
Unahisi tulikuwa kwenye action gani?
Ilikuwepo ni kwenye naniliu Maki Mabamba.
Au sio?
Shooting ya video ile.
Ah, okay. Nakumbuka sana. Lakini kwanza hongera kwa kazi zako, naona zinazidi kukimbiza mtandaoni.
Asante, tunashukuru.
Yeah. Okay. Kwanza kitambo sana kipindi Kizo Boy ametoa remix ya Mike Mabamba. Kwanza ulionaje mapokezi yale?
Kwanza ukiacha remix, yani nyimbo yenyewe tu ilikuwa ishapokelewa mjini.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo mpaka nani Kizo Boy amekuja kuingiza hiyo remix, ilikuwa tayari ngoma imeenda.
Imeenda kabisa.
Yaani imeenda kabisa.
Yeah.
Alafu uzuri ni kwamba Kizo Boy akaja pia akaua tena.
Akaua.
Yaani akaua tena.
Au sio?
Si umenielewa? Kwa hiyo ilikuwa ni unyama tu zaidi ya ehe.
Nyama ni mwengi kabisa. Okay, kwanza kitendo cha Kizo Boy kuomba remix ya Mike Mabamba kwako ulipokeaje?
Nilipokea jambo zuri kwa sababu ujue mpaka mtu anakuomba remix, kwanza ni kwamba amekubali kazi yako. Alafu pia anaona kabisa kuna advantage, yani kuna faida katika hicho kitu.
Yeah.
Ujue mtu hawezi kuja kwako bana, naomba unisaidie mic yako, mic yangu inazingua. Au tuseme naomba mic yako, alafu ana mic yake. Yaani mpaka amekuja kwako kuomba mic, anaona akitumia mic yako kuna sehemu atafika pengine. Ushaelewa? Lakini sio kwa ubaya, ni kwamba aliweza kuona jambo, kuna jambo na kuna message pengine anahisi yeye pia anaweza akasaidia kuifikisha mahali. Unajua ile nyimbo ni yenye ujumbe, sawa? Alafu kitu chenye ujumbe kinahitaji support kubwa, yani it's either kutumia media, kutumia watu, yani wadau mbalimbali, ushaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo hata naye alivyokuja mimi naona kwamba okay, malengo yangu mimi ni ujumbe wafikie watu. Kwa hiyo kupitia yeye ni kwamba ujumbe utafika pia. Kwa sababu yeye ni kwamba kuna watu pia yeye wapo nyuma yake, yani kuna mashabiki zake wale ambao wanamzingatia kwamba huyu Obio.
Au sio?
Ushaelewa? Kwa hiyo alivyokuja kuomba kwamba bana tufanye remix, binafsi nikaona okay, mashabiki wa Obio pia wakipata nafasi ya kusikiliza ngoma hili itakuwa ni noma sana.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa sina ila wala lile. Ushaelewa? Ikabidi tu niweze kusikiliza kwa okay, tunafanyaje? Tukazungumza, tukakaa chini, tukaweka kila kitu fresh and then mambo yakaenda.
Yeah.
Yeah.
Baada ya Obio kwa msanii mwingine aliyekuja kwamba kufanya remix ya ngoma yako ile ya Mike Mabamba.
Of course siwezi kumtaja, walikuwepo kama wawili, lakini kuwataja itakuwa like sio kitu kizuri kwa sababu ni baada ya kutaka yeye walikorofishwa sana management zao. Ushaelewa? Yaani kuna mtu anaweza kama ameona kuna jambo alafu management isiyo na, unajua kuna mameneja ambao hawana macho ya kuona kitu kizuri Au kuona content, kwa sababu ile ilikuwepo ni content ambayo kila mtu akisikiza sasa normal.
Yeah. Yeah.
Ndio maana ni goma ambalo lilikuwa ni goma ambalo lilikuwa halina kwanza miondoko ya hapa nyumbani, ushaelewa? Yaani ujue taratibu nyingi za washikaji wa hapa nyumbani wanavyofanya kazi zao, wana dilute vitu, yani tampo ya singeli wanaleta kwenye nyimbo nyingine ambayo ni tofauti. Like dance hall anataka kuleta ile naniliu, ile tempo ya dance hall anataka ilete kwenye singeli, au ya singeli ije kwenye dance hall. Kwa hiyo mtu anakuwa hawezi kutofautisha hii nyimbo ni nyimbo ya design gani, yani haelewi kwamba hii nyimbo ni nyimbo gani.
Yeah.
Ushaelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni mimi kwa binafsi nitaweza kuipa jina yani Afrobembe, yani ile ni Afrobembe, unaona?
Afrobembe. Au sio?
Kwa hiyo na kwanza mpaka leo wewe unanisikiliza yani wewe unanisikiliza sasa hivi niite King of Afrobembe, ushaelewa?
King of Afrobembe.
Yeah, kwa hiyo ni kwamba ile ilikuwa ni Afrobembe, na maana ina unaija Naija fulani hivi.
Yeah.
Kiasi kwamba sio sound ambayo washikaji wameizoea hapa, lakini mapokezi yake yalikuwa kama hivyo ninavyoyaona. Sasa kuna hao washikaji kwamba mtu umemletea hoja bana, kwenye lile goma tunaweza tukafanya kitu kikali zaidi. Meneja anakuja anazingua. Ushaelewa? Meneja anakuja, bana inabidi tufanye hivi. Sasa mambo mengi. Sasa watu wanataka kazi nzuri.
Wewe mwenyeji kazi yako ni kusomea kitu kizuri kifike mahali. Msanii wako amekuja bana pale, tunaweza tukafanya jambo zaidi ya Dako, zaidi ya Kizoboi, tutaua zaidi tukifanya pale. Ushaelewa? Lakini mwisho wa siku meneja anakuja na mambo yake na yeye anakuwa ni anataka kudairuti vitu, yani anataka kutengeneza mfumo fulani kwamba like mtu aonekane like yani sio option nzuri. Ndio hicho kikuja kuzingua katikati, ikabidi sasa mimi ninyamaze. Okay. Sio mimi ndo niliwafuata, wamenifuata wao. Nikawa nawasikiliza mpaka leo hii ikabidi tupotezee.
Ukamute.
Ya, ndio ilivyokuwa.
Au sio? Yeah. Nakubali sana hiyo.
Nyama.
Okay? Kwanza tuende kwenye channel YouTube yako. Kwa sasa hivi kuna ngoma kama ni mbili au tatu kama sijakosea hivyo, sio?
Of course.
Yeah. Bana Dare ulimshirikisha Wiz Gang na pamoja na Uncle Vyuma, I mean Nyambi. So pale kwenye channel yako YouTube nijaribu kupatembelea leo, ilikuwa majira asubuhi, sijaona ngoma ya Bana Dare, kulikoni?
Ngoma Bana Dare itarudi soon kwa sababu kuna changamoto ambazo zilitokea kwenye goma hilo. Kwanza kwa watu ambao tumeweza kushirikiana nao kikazi ama kufanya nao kazi. Alafu pili, kuna mwana ambao kati yao wawili alinifuata inbox. Alikuja na maneno makali sana like, unajua ile kazi tulifanya kwa kuridhia, sio kazi ambayo tulilazimishana bana wewe njoo ufanye. Ushaelewa? Au wewe nakuomba, yani ile unajua kuna mtu kwenda kumplease, yani bro nakuomba. Hakuna mtu ambaye amemplease mwenzie kwamba like tufanye. Lakini kutokana na idea yenyewe ilivyokuwa imekaa, ilikuwa inatakiwa itendeke kihaki zaidi. Unaona? Of course tulifanya, tulipofanya tukafikia mahali hivyo, lakini ilikuwa sio kwa kulazimisha. Sasa baadaye nahisi ni baada ya tofauti zao wao wawili, ushaelewa? Kuna mmoja siwezi kumtaja ni nani kati yao ndo alinifuata inbox. "Oh mwanangu, kama kuna moja mbili tatu nini nini." Sasa mimi nilikuwa siwezi kutoa lile goma, ushaelewa? Kwamba nilitoe alafu nikija kuangalia tayari tushaweka hela pale. Tushafanya gharama na vitu vingine. Umeelewa? Sasa ile kwamba tena tuje tutoe. Sasa kwa maneno ambayo alikuja nayo nikaona kama like kejeli.
Yeah.
Si umenielewa? Sasa nikaona okay, unasi mimi nasafiria upepo wako, yani akasema kwa upepo wako natoa. Kama ni upepo wako mimi natoa.
Yeah.
Ushaelewa? Kama kuna kitu unahisi labda like kuna namna gani vipi, basi mimi ngoja niweke kwanza private. Lakini hata hivyo nipo kwenye mazungumzo na washikaji wote wawili, tuweke sawa kwa sababu ile kazi ishafanyika tayari. Kwani tuitoe? Unaona, kama ni tofauti zenu fanyeni huko. Mimi nahusikaje sasa kwa mfano?
Yeah.
Ushaelewa? Yaani mimi nahusikaje kwenye tofauti zenu?
Ko unaleta tofauti kwenye goma lako.
Yaani tofauti zao ni kwamba kuna mmoja anadai kwamba mimi siwezi kushirikiana na wewe na sitaki vitu vyangu mimi na huyo. Yaani viendelee yani.
Endelee. Lakini washa kushirikiana hapo kabla.
Yaani of course mimi kabla ni wakuta ni washikaji.
Yeah.
Sasa sijajua kwa sasa hivi sababu ya wenyewe kutofautiana ni ipi, lakini niliwakuta ni washikaji na ndio maana ilikuwa ni rahisi wenyewe kuja kuchopu kwenye hilo goma.
Au sio?
Yeah.
Waliwahi kufanya kazi gani?
Baba sasa kwenye kazi hapo. Of course walikuwepo na kazi zao ambazo walizifanya, ushaelewa? Na siwezi kuzitaja ni zipi, wenyewe watakuja kuzitaja kwa wakati wao, lakini naamini kabisa ni kwamba walikuwa wanashirikiana kabla, walifanya kazi na zilionekana na mashabiki wenyewe wanajua, shahidi.
Yeah. Au sio?
Unaona?
Mashabiki ningependa kuelewa kama ni akina nani hao.
Anazungumzia washikaji ambao tumeshirikiana nao kwenye naniliu kwenye Bana Dare ambao ilikuwa ni mwana yule naniliu Wiz Gang na Nyambi.
Bana Dare. Yeah.
Ushaelewa? Kwa hiyo hao wawili kati yao mmoja ndo alikuja kuzingua sasa upande wa pili kwamba mimi bana sitaki kushirikiana na mtu fulani.
Mmoja. Au sio?
Kwenye hilo goma nahisi hebu litoe.
Litoe tu.
Nikamwambia tunatoaje kazi wakati tushafanya naniliu juu ya gharama tushafanya, tunatoaje kirahisi hivyo?
Gharama. Yeah.
Yaani sitaki, na kama uelewi utafanya hivi hivi mambo mengi. Niko sasa, alafu kingine mimi sitaki mtu yeyote asafirie upepo wangu mimi.
Yeah.
Umeelewa? Sasa kwenye swala upepo hapo ndo kidogo aliniuzi.
Alikuuzi, alikuchanganya.
Yani upepo tena? Yaani upepo gani labda? Unaona? Kwa mimi nikawa naelewa hapa tushazingua hapa. Ikabidi mimi nifanye kwanza, niweke kwanza private, alafu nirudi huko. Uzuri kwamba tulifanya nao kazi haijaenda mjini sana kiivo.
Yeah.
Unaona? Kama ingekuwepo ni upepo, mbona nifanye kazi yangu mwenyewe na ikananiliu.
Ikaenda.
Ikaenda make mabamba, hamna mtu asiyejua.
Yeah.
Ukienda hata yani ukipita mtaani watu wanaizungumzia, watu wanaisikiliza. Unaona? Yaani hamna mtu asiyejua, ushaelewa. Pengine unajua mtu akijichukulia ni mkubwa, unaweza kujichukulia hata ni mkubwa. Sasa na mtu anavyokuwa ile gym day one. Ushaonaga zile content za gym day one? Mtu kapiga gym leo, alafu leo anajikuta bouncer. Ushaelewa? Kuna mshikaji alijikuta yeye ni mwamba, si umenielewa? Akajikuta kwamba yeye Ndo upepo wote kwamba yeye like ukifanya naye kazi lazima iende mjini. Sasa uzuri ni kwamba ujue siku zote content ni kitu ambacho kinatofautiana na ukubwa ulionao. Ushaelewa? Unaweza kuwa na nafasi kwenye watu, watu wanakukubali, wanakutambua, wanakujua. Unaweza kufanya kazi na isiende. Ndio maana nikuletea tofauti kwamba nilifanya kazi ya Maki Mabamba nikiwa peke yangu, imeenda mjini. Ushanisoma, alafu nikaja nikafanya nao kabla hiyo ya Bana Dare. Mwisho wa siku ikawa haijapenya kama ilivyopenya hiyo ya Make Mabamba. Umeona bana? Kwa hiyo ukija kwenye naniliu kwenye upande wa kama ni kazi tulifanya, lakini content ndio inakutambulisha.
Yeah.
Yaani kama ulifanya kazi na haijaenda mjini, inaonekana kwamba uwezo wako, yani unaweza kuwa ulikuwepo chini au hukufiti vizuri kwenye nafasi ambayo ulipewa uitendee haki.
Ulikuwa chini sana, ulikuwa down.
Lengo langu mimi kwamba nikushirikishe wewe uje uitendee haki nafasi yako. Hasa kama tumefanya na Goma alienda mjini, maana yake nini? Umeona bana? Kwa kama wewe ni mkubwa, sawa, sijakataa mkubwa, lakini mkubwa sio kwa kila mtu. Maana kuna mkubwa, mimi kuna wadogo zangu ninao, na hao wadogo zangu wana wadogo zao. Sasa wewe ni mkubwa kwa nani kati yao? Sijajua hapa.
Sio.
Unaona bana?
Yeah.
Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Yeah, nakubali sana.
Yeah.
Kwa aliyejikuta mkubwa hapo kati ya Nyambi na Wizgenge ni nani? Mashabiki wanapenda kuelewa.
Sasa hapo kutaja itakuwa ni kwenda kuchochea ma interview mengi, ushaelewa? Au mambo mengi kwenye mnaniliu kwenye mitandao, lakini uzuri ni kwamba yeye anajielewa, ujumbe unamfikia. Ishi ni kwamba brother, kama wewe ni mkubwa, kuna mwingine yupo chini yako, kuna mwingine yupo juu yako.
Anajielewa.
Sasa unatakiwa kuelewa kwamba wewe ni mkubwa kwa wakati gani, kwa nani? Ushaelewa? Na hata kama ni mkubwa basi mkubwa sana jiheshimu pia. Ndio maana kuna utasikia kuna mablaza waliotutangulia anafanya kazi na watu wadogo na bado wanawaheshimu nafasi zao. Alafu mimi sio mtu wa kwamba like mimi sasa kujinganisha na mmoja kati yao. Yaani sio kwenye kazi, sio kwenye nini, kwa sababu mimi siwezi kushindana na mmoja kati yao.
Yeah.
Unaona? Kwa sababu naamini performance yangu mimi na wao, unajua kuna kutukana alafu kuna kuimba. Kuna kufanya hiki alafu kuna hivi.
Ah, kuna kutukana afu kuna kuimba. Mimi nimempata huyo huyo aliyejikuta mkubwa, mimi nishampata, au sio? Mimi nimempata. Wewe hujampata mshabiki au mtazamaji hujampata huyo? Mimi nimempata, ndo huyo.
Sasa wote walitukana kwenye goma lile.
Ah, ndo huyo. Ah, lakini ndo huyo.
Wote walitukana kwenye goma lile.
Au sio? Ah, wote na nani?
Sasa sijamaanisha kwamba, yaani nachokimaanisha ni kwamba Nyambi alitukana, Wizgang pia
Wote na nani? Yeah. Wote na nani? Aha. Ambaye tunamzoea kutukana ni nani, au sio?
Sasa mimi sio mfuatiliaji kwenye matusi.
Atuambie.
Mimi sio mfuatiliaji ndio, yaani kwamba nijue yani katukana uongo.
Yeah.
Ila nachosema ni kwamba nitoa tu mfano kwamba okay, kuna mtu anaweza akaja akafanya jambo likaenda, mwingine asifanye, I mean mwingine akafanya na lisiende, lakini bado status ikawa ni ile moja. Yaani ukawa wewe ni Dako, ukafanya kazi na nani niseme? Na Alexander, ushaelewa? Isiende, ukafanya kazi na TV nyingine ikaenda. Lakini Alexander ana nafasi.
Yeah.
Sio, umenielewa? Kwa ndo inakuwa ipo hivyo. Mimi hoja yangu kuwashirikisha ilikuwa sio kwamba wana nafasi kubwa. Ilikuwa ni kwamba naamini the way wanavyoimba wanaweza wakaifikisha message vizuri. Unajua kuna mtu anaweza akawa sio mwenye nafasi kubwa kwenye jamii, lakini yeye ndo anafiti nafasi ambayo umemgea yeye kwamba akae kwenye nafasi hiyo. Sio, umenielewa? Kwa ndo maana niwashirikisha, ujumbe wangu nikimcheki Wiz atatisha. Nyambi atatisha, ake unyama twende.
Kande.
Ushaelewa?
Yeah, ukapita nao.
Kwa ndo yani ndio ilikuwa ipo hivyo.
Au sio? Mnyama ni mengi.
Sana kaka.
Mtazamaji Alexander TV Online, mimi ni Thomas Kambe aka I4G, au sio bana? Leo ni full story na Dako Mr. Bana Dare, au sio bana?
Make Mabamba.
Okay, kwanza katika goma hilo lilikuletea changamoto gani? Maana tunaelewa mlikuwa ni matusi mengi mle ndani mle.
Kwenye goma hilo la Bana Dare, of course kwanza kulikuwa na changamoto nyingi kwa sababu at first idea ilikuwa nimshirikishe mwana mwingine alafu ikaja wao. Lakini sasa kutokana pia muda wangu ulikuwa umebana, nikashindwa kukaa ndani ya muda yule ambaye nilikuwa nataka kumshirikisha. Ushaelewa? Ikabidi mimi niondoke, nikamwachia Brother Bennett shughuli zote, akachekiana na Wiz Gang na hawa kina Nyambi, ndo kazi ikaanzia kwanza hapo. Pia the main idea ya ile content ilivyokuwa imekaa ilileta pia changamoto kwenye the way, kwenye maandalizi, kwa sababu mwisho wa siku mimi nilikuwa sipo mazingira yetu haya, ushaelewa?
Yeah.
Wana walikuwepo hapa. Kwa hiyo ilikuwa kuna kitu kinanitaka mimi niwe na switch, yani niwe naelekeza ili kwamba ujumbe ufike the way mimi nilivyokuwa nataka.
Kama kuelekeza.
Lakini sasa ugumu ulikuwepo ni kwamba sipo kwenye mazingira, alafu unajua production zetu kidogo, mara producer ana mambo mengi, ana kazi hizi na yani ikawa kidogo ina, I don't know. Kiukweli ilikuwa ni ngumu sana. Ilikuwa ni ngumu sana mimi kuweza kufix kile ambacho nilikuwa nakitaka mimi kikae.
Yeah.
Unaona?
Au sio?
Kwa ndo hivyo.
Yeah. Ikawa ni changamoto kwako.
Yaani ilikuwa sio kwangu tu, hadi kwa wana ambao nimeshirikiana nao, yani ile kwamba muda, yani muda ndio kidogo tulikuwa tunavutana, yani mimi nataka niko available.
Yeah. Yeah.
Wizi yupo available ama Nyambi yupo available. Ushaelewa?
Yeah.
Lakini mwisho wa siku Pro anakuwa labda yeye ana mambo mengine.
Yeah.
Au Pro ana nafasi. Mimi nina nafasi, wengine wanakuwa hawana nafasi. Kwa hiyo muda ilikuwa ni kipengele. Alafu ni kwamba muda ukiwa ni kipengele lazima kuna vitu vitapungua, yani kuna udambu udambu utapungua kwenye nini? Kwenye kazi. Yani unajua kwenye kazi kuna vitu ambavyo mtu anakuwa na vitarget, hiki kikaa hiki kitatisha. Hiki kikifanya hivi kitatisha. Sio, umenielewa? Asilo udambu udambu ule na Yesu ndio ulipungua kutokana nini? Muda. Ilibidi tufanye basi imeisha ishie hapo hapo.
Iende hivyo, yeah.
Lakini kulikuwa kuna vitu vingi vitakiwa vikae, kuna idea nyingi zilikuwa zinatakiwa zikae pale. Ukiacha yale kwamba wana mtu amemtaja, mtu amefanya hivi, yani kuna vitu vingine ambavyo vitakiwa viongezeke pale. Sasa swala la muda ikawa limezingua.
Yeah.
Na ndio maana nilivyozungumza na Brother Bennett ikabidi mimi niseme tu bana, acha iende hivyo hivyo.
Acha iende hivyo.
Na ndio maana sometimes mapokezi alikuwa ni mazuri, wakati wengine yani alikuwa kidogo kama watu wanajaji, si unajua zile hivyo.
Yeah. Au sio? Okay. Twende kwenye pointi mada kuu ya leo. Au sio bana? Majuzi kati hapa au wiki jana, mimi ni mpenzi mzuri wa kufuatilia status za wanawake. I mean, WhatsApp kule. Nilifuatilia status za wanawake karibuni watatu hivi. Kuna wa kwanza anaitwa Dada Sana. Jina maarufu kama Ivete. Okay, alifanikiwa kuposti bimdada fulani pale alafu akaandika chini Mrs. Dako. Wa pili akawa Kibosile Mabrand ambaye tulifanikiwa kupiga naye story majuzi kati tu hapa. Naye pale akaweka picha yake kwa chini akaandika Mrs. Dako. Okay, nikashinda kuelewa. Je, ni Dako huyu ambaye tunamjua sisi au ni mwingine? Labda ningependa kuulizia kwako. Vipi issue imekaaje? Ni Dako wewe au ni Dako like mwingine ambaye wanafahamiana huko huko?
Yaani hapo kwanza umeshawataja watu kama watano umesema sijui waliposti post.
Yeah.
Kwa nini usingeanza na hao bana nye? Huyo Dako nani? Ushaelewa?
Yeah.
Huyo Dako ambao na
Nilijaribu kuuliza kwa status zao nikauliza, akasema Dako, Dako, yani Dako tu.
sasa Dako ujue sasa Dako hapo kuna watu wengine wanajiita Dakocha, kuna Dako mimi hapa, Mr.
Yeah, ameandika vile vile ambavyo unaandikaga DACCOH.
Maki Mabamba
Yeah.
au mademu wote.
Yeah.
Sasa hapo sijajua umewataja kina nani na?
Yupo Kibosile Mabrand, yupo unamfahamu?
Kibosile namjua of course.
Unamjua? So tu unamfahamu, unamjua.
Eh?
Ushapitiliza au mfahamu, unamjua.
Sasa hapo ndo yani ndo kama hivyo yani.
Unamjua kabisa.
Yaani point ni ipi sasa hapo kwenye kumjua?
Unamjua? Si unamjua? Yaani nilitaka kusema unamfahamu, kumbe mwenzangu unamjua. Yaani kumfahamu ushapitiliza mpaka unamjua, au sio?
Ndio maana nataka nijue. Yaani issue ipo hivi.
Yeah, unamjua.
Sasa point ni ipi hapo kwenye baada ya kumjua?
Unamjua.
Kumjua ndio namjua, yani point ipo vipi sasa? Yani point yake ni ipi yani?
Yeah.
Hebu njoo straight kwenye naniliu.
Yeah, Kibosile, kuna mahusiano gani kati yako na Kibosile?
Kibosile ujue siku zote ni kwamba binadamu tulivyoumbwa sisi tumeumbwa na matamanio.
Mrs. Dako. Yeah.
Lakini pia tumeumbwa na maamuzi.
Yeah.
Lakini katika maamuzi tunataka faida, ushaelewa?
Au sio?
Kwa hiyo
Vijana.
pia kuna nafasi za ujana kama unavyosema ndio.
Yeah.
Na ujana ukiteleza ndo mambo mengine yanakuwa yanaendelea hapo.
Macho wala. Yeah. Let's go.
Sasa swala maki ola haya hapo sasa unakuja. Kwa hiyo sasa hapo ndo kunakuja swala maki ola.
Yeah.
Hivyo.
Kwa ilikuwaje? Waambie mashabiki, fafanulia mashabiki ilikuwaje kuwaje, mahusiano yako vipi hapo kati ya Mrs. Dako ambaye ni Kibosile OG Brand ndio anajiita sasa hivi na Dako mwenyewe.
Tatizo ni kwamba yani hamna mtu ambaye asiyetaka kuwa na mtoto mkali. Kwanza hilo ni la kwanza.
Yeah.
Maana point yako na yeye ipo.
Kibosile mtoto mkali.
Yaani hamna mtu ambaye hataki kuwa na mtoto ambaye ni yani mbichi mbichi, yani sio kwamba unajua tushawazoea kuna mademu wale ambao tushawazoea yani yupo yupo yani muda wote yupo.
Huyu
Sasa kuna wale ambao kidogo ndo wanakuwa kuwa.
wanakuwa kuwa mtoto mbichi mbichi.
Sasa sisi tunafanyaje hapa?
Mbichi mbichi. Kwa ikoje? Haujaweka wazi bado.
Sasa uwazi wenyewe nataka kusema ni kwamba kama kijana mwenye mazingira fulani ambayo kidogo ndo yana chemka chemka, au sio bana?
Yeah, hawezi kumuona mtoto mkali na akampitisha. Hii nimeropoka, yeah. Okay, ikoje?
Of course, yani kama kijana, yani wewe mwenyewe, yani kama wewe hapo nikuulize tu swali.
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Kibosile pisi sio pisi? Ah, jibu.
Jibu, mashabiki watajibu hilo, mimi sio kujibu hilo swali.
Basi naomba tuwekee comment hapo.
Mashabiki watajibu.
Akiweka comment mimi nitakuja tena kuja kujibu.
Au sio?
Eh.
Kibosile pisi sio pisi. Mashabiki watajibu hilo, au sio?
Pisi sio pisi, yani wekeni comment hapo bana, yule umezingua.
Au sio?
Yule. Eh? Hivyo yani. Mimi nitakuja ninaniliu pale. Of course caption yangu ni kwamba kama yule mtoto pisi mnifuate.
Yeah.
Mimi nitakuwa nipo wazi kuongea chochote kuhusu yeye. Kwa sababu ujue kwamba mpaka mtu amekuja, mimi nimesikiliza, yani issue ni kwamba ukiacha maswali yako nimesikiliza interview yake.
Yeah.
Kaongea.
Kaongea.
Sasa kwenye mazungumzo yake yani kawa muwazi. Sasa wewe usichokielewa kipi pale?
Kamuelewa jamaa mshikaji hapa.
Yaani usichokielewa kipi? Na kama kaelewa mimi nani?
Eh? Wewe nani upinge?
Mimi nani? Mungu tena? Hapana. Mungu anakuambia bana, kilicho chako yani Kaisari mpe ya kwake. Ushaelewa?
Yeah.
Kama hiyo ni mali yangu au kama nishapewa kabisa moja kwa moja, ndio hivyo, yani siwezi kuacha yani nini?
Yeah.
Au hujaelewa nini hapo?
Ah, mimi labda bado nipo. Ndio nasemaga nini ile?
Unaona bana, kwa hiyo ni mtoto mzuri.
Yeah. Mtoto mzuri.
Mtoto mzuri kapoa.
Kapoa. Mtoto mzuri kapoa Kibosile.
Kapoa ndio.
Kapoa. Kwa Kibosile nani hapa?
Kapoa.
Shemeji au vipi?
Yaani kapoa.
Kapoa.
Kapoa kabisa mtoto, yani kapoa.
Alikuwa amechemka. Alikuwa amechemka.
Yaani ukiacha masuala ya naniliu, yaani nachokimaanisha ni kwamba kapoa mtoto.
Yeah. Mtoto amekaa.
Yaani pisi kabisa, ni pisi limepoa.
Yeah.
Mtoto ana mambo mengi, yani
Hanaga mbambamba.
hana mambo mengi, hana nyama nyama nyingi, hana nini, yani shelewa
Yaani misi fulani.
kapoa.
Kapoa.
Yaani ni haki, yani ni haki yake, alichokiongea ni haki yake.
Yeah. Au sio? Nyama ni mingi sana.
Nyama ni nyingi.
Jamaa haja kutapa kwa voko hizi, sidhani kama Kibosile angechomoa pale.
Ah, babake. Mtu mwenyewe alikuwa haelewi.
Mtoto amepoa yule.
Mtoto kapoa sana. Mtoto amepoa yani.
Au sio? Kama kawaida mtazamaji wa Alexander TV Online, mimi naitwa Amos Comeback I4G. Leo ni full story na Mr. Dako, au sio? Amekuambia yeye ndo halisi halali wa Ojima Brand, au sio? Wa Kibosile Ojima Brand. Yeah, nakubali sana hiyo.
Ah, sasa wewe umehalalisha vitu vingi hapo kwenye kuzungumza kwako.
Ah, ko bado.
Umehalalisha vitu vingi.
Ah?
Sema ngoja kwanza tuzingatie kwanza maana niliu yalivyokaa, lakini wewe umehalalisha vitu vingi hapo.
Kwani nimekosea mimi?
Simaanishi umekosea, lakini kwamba yani unajua kuna kuweka kitu kipo kwenye process alafu kuna kitu kishakamilika.
Yeah. Au sio?
Yani
Hiki kipo kwenye process.
kuna process zipo hapo yani.
Hakijakamilika.
Sasa ukamilifu ndo kwamba tutakuja kuweka rasmi sasa kama kweli au kama uongo tutakuja kuongea.
Yeah. Au sio? Yeah. Juzi kati hapa tulifanikiwa kupiga mastori na Kibosile Ojima Brand Mrs. Dako, au sio? Akatuambia kuwa katika maoni ambayo aliyatoa au aliyapendekeza kuwa Dako aachane na muziki. Swala kama na hilo kwako likoje au limekuingia vipi?
Kwanza yeye amenifahamuje yani?
Yeah. Asielewe, sijui kwenye mazingira fulani hivi au ulikuwa unapita pita ukamwona mtoto mkali yupo mbele au ukamuibukia, ndo alivyotupa story hivyo. Ukamwambia, "Oi sister, simama simama, unajua ujana ule."
Sasa hizo story tu, yani story yote inaweza ikatengenezwa, lakini uzuri ni kwamba alichokiongea kuna uhalisia.
Yeah.
Ila sasa kwenye swala zima la muziki, unajua mapenzi yakipitiliza, kuna maamuzi huwa yanafanyika.
Yeah. Yeah. Okay.
Kama kweli kuna swala la kufanya maamuzi tutafanya, lakini muziki uongo kabisa.
Huwezi kuacha.
Uongo.
Huwezi kuacha kabisa.
Uongo yani. Yani uongo.
Huwezi kuacha mziki.
Uongo kaka.
Lakini Mama Lama akahitaji hivyo.
Mbona nakwambiaje uongo?
Uongo kivipi?
Yani uje kuna maamuzi ambayo yani automatically inaweza akafanyika, yani kwa kufikirika tu. Lakini muziki kuacha hapana.
Au sio? Okay. Jana kwenye status ya Kibosile Ojima Brand Pamoja na Ashanti kulikuwa ni vita kali kati ya mabimdada wawili. So wewe kama mchumba, I mean, kama mme mtarajiwa wa Kibosile OG Brand, unaweza ukazungumzia vipi hili swala?
Mimi ujue kwenye masuala ya wanawake bana, ukijichanganya mwanaume anaweza kuingilia utakuwa sasa unaweuka.
Yeah.
Ushaelewa?
Yeah.
Yaani utakuwa unaweuka kabisa yani. Yaani haiwezekani wanawake wanagombana hapo afu wewe uje pia uanze, yaani huwezi unajua wanawake wanakuwaga ni wanafanya vitu kwa miemko.
Yeah.
Sasa na wewe ukija kuingia hivi utakula boko.
Kwa nini?
Utakula boko.
Au sio?
Ushaelewa?
Yeah.
Yaani kuna vitu ambavyo huwezi kuingilia automatically. Ugomvi wa wanawake bana, kama unaweza kushauri shauri, lakini kuingilia kabisa moja kwa moja uongo. Mimi siwezi kujua kwa sababu yaani sababu ya wenyewe kutofautiana ilikuwa ni ipi, yani chanzo siwezi kujua. Alafu mimi sio mfuatiliaji sana mambo ya wanawake.
Yeah.
Ushaelewa?
Yeah.
Mimi najua nina project yangu nifanye, lakini sasa kama kuna ugomvi wowote, kwanza hata kwenye ugomvi mimi sijazingatia huko yani.
Hujazingatia.
Yaani sijajua kabisa kama kuna lolote kitu kinaendelea.
Au sio? Labda katika upande wa ushauri ungewashauri nini hao mabindada wawili?
Yaani kama kuna namna ya kusuluhisha wasuluhishe.
Yeah.
Ushaelewa?
Okay.
Kama kweli huo ugomvi upo na kama kuna namna ya kusuluhisha wasuluhishe, kwa sababu ujue mwisho wa siku anachogombania pengine kishapita kabla, na kuna watu wanaweza wakawapa hata ushauri bana, wewe ulichokifanya kwa mwenzio sio.
Yeah.
Ushaelewa? Kwa hiyo kama kuna nafasi ya kuweza kuplease kujirudia ni vizuri.
Yeah.
Sio lazima tuendekeze ugomvi usio kwa lazima, yani kama kweli upo.
Yeah.
Ila kuingilia mambo yao bana, mimi sioni kama ni lazima.
Au sio? Kabisa. Okay? Labda ukapewa nafasi kama mshauri pale, kwa shauri kitu kimoja tu kuhusiana na ugomvi wao, ungeshauri nini cha kwanza?
Sasa mpaka sasa nijue nagombana kuhusu nini.
Okay?
Ushaelewa?
Yeah.
Mimi kama nilivyokuelekeza ni sijajua kama kweli kwanza wanagombana. Na ikiwa pia wanagombana, lazima nijue chanzo ni nini. Kwa sababu huwezi kwenda tu kudandia gari ujue linaelekea wapi.
Yeah.
Sasa siku utakuwa unaendelea na nili unafanya vitu ambavyo huelewi mwisho wake ni utakuwa ni upi. Unaona?
Yeah. Au sio?
Kwa hiyo siwezi kuwa na neno la kuweka hapo kwa sababu sijui chanzo, sijui kama kweli wanagombana hivyo.
Au sio? Okay? Kama kawaida, mimi naitwa Mskambe I4G, tumezidi kupiga mwingi na Mr. Dako, Mr. Make Mabamba, au sio bana? Okay? Labda mashabiki wangependa kufahamu baada ya Make Mabamba ni project gani nyingine inafuatia?
Kwa kutaja kwa jina siwezi kutaja, lakini tunasikilizia utaratibu kutoka kwa timu nzima ambayo ipo nyuma yangu, sawa?
Yeah.
Lakini pia najiandaa na kazi ambazo kidogo kwanza hapo kwa hapo ngoja nitangaze kitu kimoja. Mashabiki kama wanataka content nyingine kali kama Make Mabamba, naomba wa drop comment yao kwenye Alexander TV.
Yeah.
Wale ambao watakuwa na uwezo kabisa atoke kwenye Alexander TV aje kwenye account yangu a drop pia comment pale.
Yeah.
Aseme bana, sisi tunataka kazi. Na ikiwezekana wataje kabisa kama ni collab waseme.
Yeah.
Au kama ni kazi ya kawaida tu kwamba mwenyewe nisimame main kama nilivyokaa kwenye Make Mabamba tena Unyamwezi, basi watishe kwenye comment.
Yeah.
Yaani watishe kabisa. Anytime soon nitaweza kuachia hiyo nanili project kulingana na utashi wao. Sasa ni kwamba bana, wewe tunakuzingatiaga sana na sisi kwenye kazi tunaomba iwe kazi ya aina fulani tutolee.
Yeah. Au sio?
Magoma ni mengi yamekaa yapo store. Sasa mwisho wa siku tusipokuwa na option ya kusikiliza watu wetu, itakuwa like tunajifanyia sisi wenyewe, na lengo ni kwamba tutoe kitu kiwafikie hivyo.
Yeah. Au sio? Okay? Labda kuna lolote la kushare pamoja na mashabiki.
La kushani kwamba mashabiki zangu nawapenda sana, nawapenda sana, lakini nipo mbioni kuachia tena kazi nyingine ambayo itakuja kuwa na ujumbe ambao naamini nitaweza kuwafikia watu wengi na utaelimisha vitu vingi sana. Ya, kwa hiyo wakaeni chonjo kwenye YouTube channel yangu, lakini pia tuendelee kusub na kushare nini content zinazotoka kwenye account ya King of Afro Bembe, Mr Content Dako, kaka mwenyewe Mr Make Mabamba.
King of Bembe, yeah. Au sio? Nakubali sana.
Unyamwezi mwingi.
Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Mskambe I4G na leo kwenye exclusive interview nilikuwa na Dako Mr. Make Mabamba. Kwa sasa hivi anajiita King of Afro Bembe, au sio bwana? Behind camera niko na mwanangu Picha, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.